Familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo ameshinda. Habari za wakati huu, mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media ama Upashanaji Media. Upo nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Nikukaribishe katika mfululizo wa makala fupi ama dondoo fupi kuhusiana na kauli zilizotolewa na viongozi mbalimbali wa kidini kuhusiana na sakata la mkataba wa bandari baina ya serikali ya Tanzania pamoja na serikali ya Emirate ya Dubai. Nakushukuru sana kwa kuwa sote kuanzia mwanzo hadi tunapokwenda kuhitimisha, na vile vile ni kushukuru kwa kuendelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Na pengine nikukumbushe ujumbe wa kukuachia kwa siku hii ya leo ili uendelee kutukumbusha ujumbe wa kiimani na kwa namna gani basi nikukaribishe. Na baada ya hapo ya ujumbe, basi tutakwenda kusikia dondoo ama sehemu ya kauli aliyoizungumza Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya, Mhashamu Gervas John Mwakyolile Nyaisonga, ambaye pia ni rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC, alipokuwa akiongoza adhimisho la ibada ya misa takatifu iliyoambatana na daraja takatifu ya upadre kwa Padre Charles Mtuka katika kanisa la Yakobo Mtume parokia ya Uyole jimboni humo, ambapo Baba Askofu Mkuu Nyaisonga aliwaalika waamini kuweza kulisikiliza tamko lililotolewa na Baraza la Maaskofu, kulisikiliza kwa kina kiimani, kutafakari kiimani na kuliwekea mikakati kiimani. Kwa namna gani? Basi stay online, washa data yako ya kutosha, kauli hiyo utaisikia. Tupate ujumbe. Naam, ninakwenda kusoma Luka sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 12 na mstari wa 18 hadi wa 20. Ninakwenda kusoma kama ilivyoandikwa. Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho nyikani. Muda wa siku 40 alijaribiwa na Shetani. Siku hizo zote hakula kitu chochote. Zilipotimia mwisho, aliona njaa. Hapo Shetani akamwambia, kama ukiwa wewe ni mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akamjibu, imeandikwa, mtumishi aishi kwa mkate tu. Shetani akampandisha juu, akamwonyesha falme zote za ulimwengu kwa mpigo. Akamwambia, nitakupa wewe enzi juu ya falme hizi zote na fahari zake, kwa maana zimo mikononi mwangu, nami nitampa mtu wa hiari yangu. Basi ukiniabudu yote yatakuwa ni yako. Yesu akamjibu akisema, imeandikwa, umwabudu Bwana Mungu wako, umtumikie yeye peke yake. Kisha akampeleka Yerusalemu, akamweka juu ya mnara wa hekalu, akamwambia, ukiwa mwana wa Mungu, ujitupe chini toka hapa, kwani imeandikwa, atakuagizia malaika wake wakulinde, nao wanakuchukua mikononi mwao, usije ukajikwaa mguu wako kwenye jiwe. Yesu akamjibu akisema, imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Baada ya kumaliza jaribio lote, Shetani akamwacha kwa muda. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana Amenipaka mafuta niwahubirie maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa, vipofu kuona tena, kuwaletea wafungwa uhuru, na kutangaza mwaka uliokubalika kwa Bwana. Akakifunga kitabu, akamrudishia mtumishi, akaketi, na macho ya wote katika sinagogi yakamkazia yeye. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media ama Upashanaji Media, huu ni ujumbe wetu sisi sote, mimi na wewe, kuangalia yale yote ambayo tunakutana nayo katika maisha yetu tunapofanya utume mbalimbali wa kuhudumia familia ya Mungu na kusimamia na kupewa mamlaka tofauti tofauti. Hivyo tuwe waangalifu, tunapewa angalizo kupitia mtume ama mwinjili Luka, namna ambavyo shetani anavyojiinua na kuweza kuturubuni. Hivyo tuwe makini na tumrudie Mungu. Sina la ziada kwa ujumbe huu ambao ni tafakari ya kwetu sisi sote kupitia makala haya na tunavyoelekea na tunavyoendelea na mchakato huu wa sakata la mkataba wa bandari. Asante. Basi tuendelee na kile ambacho nimekujuza awali kuhusiana na kauli ya Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya, Mhashamu Askofu Gervas John Mwasikabila Nyaisonga. Karibu.
Waalikeni msomaji hapa atasoma tamko hilo, mlitafakari kiimani na mliwekee mikakati ya kiimani ili tuendelee mbele katika umoja ule ule tulioachiwa na waasisi, na wakati huo tuendelee kutazamia maendeleo makubwa ya taifa letu, ambapo kila mwananchi anajisikia ana amani na furaha na ana matumaini ya kusonga mbele.
Watanzania wote iyelele iyelele, ni jukumu letu sote kumuomba Mungu atuzidishie amani iliyotawala ndani ya Watanzania. Hivyo yatupasa Watanzania tusali ili Mungu atuone huruma, atuzidishie amani.
Familia ya Mungu, ninakushukuru sana sana kwa kuendelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Kumbuka ulikuwa nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako, na niendelee kukusii, endelea kufuatilia chaneli yetu pendwa ya U Media ama Upashanaji Media. Kwa leo sina la ziada, nikuage. Asante na kwaheri.